قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي.
Marhaban, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Karibu ndugu katika ukumbi wa Jifunze Lugha ya Kiarabu kwa lugha ya Kiswahili. Bado tuko katika familia al-usratu, na bado tuko katika mkusanyiko wa familia ijtimau al-usrati. Leo tutajifunza namna ya kusema familia yangu inatoka kutoka chumba cha mankuli hadi chumba cha sebuleni au hadi sebuleni kuangalia au kufuatilia habari za kimataifa na habari za kitaifa. Lakini kabla hatujaingia katika somo letu la leo, wacha mwanzo tuangalie misamiati ambayo inafungamana na somo letu la leo. Msamiati wa kwanza, tantakilu. Tantakilu. Tantakilu ina maana kuondoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Msamiati wa pili, ghurfatul julus. Ghurfatul julus, chumba cha sebule au sebuleni. Msamiati wa tatu ni mutabaatul akhbar. Mutabaatul akhbar, kwenda kufuatilia habari. Msamiati wa nne na wa mwisho, almahalliyatu, habari za kitaifa, walalamiyatu, na habari za kimataifa. Utasema tantakilu usrati, inaondoka familia yangu kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine, ila ghurfatil julus, hadi katika sebule au hadi sebuleni, limutabaati al-akhbar, kwenda kufuatilia habari, limutabaati al-akhbar, kwenda kufuatilia habari, almahalliyati, habari za kitaifa, walalamiyati, na habari za kimataifa. Tujikumbushe, tantakilu usrati, tantakilu usrati, inaondoka familia yangu, ila ghurfati ljulus, hadi sebuleni, ila ghurfati ljulus, hadi sebuleni, limushahadati lakhbar, kwenda kuangalia habari, almahalliyati, habari za kitaifa, walalamiyati, na habari za kimataifa. Tantakilu usrati ila ghurfati ljulus limutabaati alakhbar almahalliyati walalamiyati. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.